Mmoja aliyefika mahali hapo anaweza akatusomea.
Tasoma
Karibu sana.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 20 na wa 24. Biblia inasema, ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua.
Hapo hapo kwanza. Jamani, tumefika hapo. Naona kuna wengine bado mnafungua Biblia. Tumefika hapo. Rudia tena kusoma.
Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua.
Turudie tena wote.
Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua.
Tena
Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua.
sio ndipo saa, si ndio eh? Bali ni ndiposa. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Kiswahili hiki cha Kimakonde kigumu kidogo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndiposa mtawatambua kwa matunda. Mstari wa 24, tafadhali msomaji. Asante, karibu.
Asante. Mstari wa 24 Biblia inasema, basi kwa kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Endelee. Mvua.
Hapana, 24 tu, rudia.
24 Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Muulize jirani yako, wewe una akili? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nani mwenye akili? Nione mkono wake juu, mwenye akili. Baba mchungaji, kuna watu wenye akili humu ndani. Tujipigie makofi maana tuna akili wote humu ndani. Ehe, tuna akili. Jamani, haleluya. Ndiposa mtawatambua kwa matunda. Lakini neno la Mungu linasema pia mstari ule wa 24 kwamba kila asikiaye hayo maneno ya Kristo na kuyafanya, huyo atafananishwa na mtu asiyekuwa na akili. Asiyekuwa na akili eh? Bali mwenye. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kumbuka ninakuletea ujumbe unaosema matunda ni kipimo cha utambulisho wa kweli. Jamani, haleluya. Nilikuwa nikitafakari sana wakati niko Masasi, nikawa ninaona picha za namna ambavyo tulivyompokea mchungaji wetu. Nikasema nao huu ni utambulisho. Na sisi tumemsikia mchungaji wetu kiongozi alivyosema pia, mpaka watu wa pale Mkanaleni wakawa wanasema balozi gani, rais gani kaingia Mkanaleni hii, si ndio? Jamani, haleluya. Ile njema au mbaya? Njema eh? Jamani, haleluya. Na ile ni matokeo ya mchungaji wetu kiongozi kusikia maneno ya Yesu juu ya kuwafikia mataifa na akayafanya, akaonekana ni mwenye akili na akaonekana ana kitambulisho cha kweli. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Ni dakika zangu chache tu ninatoka. Kwa hiyo ukitaka uonekane kuwa na akili, sharti uwe na kitambulisho cha kweli. Na kitambulisho cha kweli kitathibitika tu pale utakapokuwa na matunda katika maisha yako. Na matunda katika maisha yako hayaji bila kufanya kazi. Mwambie jirani yako, bila kufanya kazi. Mimi nataka nikuhakikishie mchungaji kiongozi, nikuhakikishie. Yaani nilivyoona nilikumbuka wakati mimi ni katibu wa kanisa Segerea, tena bado ni kijana. Mungu aliniamini nikiwa hata sijaoa, nilikuwa katibu na mzee wa kanisa lenye watu 500 kwa wakati huo. Na mchungaji wetu Katembo, unajua na yeye ni missionary. Sasa kuna wakati alikwenda Uganda kwenye huduma hizo za kimishonari na akaenda Singapore katika harakati hizo hizo za Kimishonari, na ninakumbuka kama mtumishi wa Mungu, lakini kama mtu ambaye nilikuwa karibu naye, ukweli ni kwamba alikuwa hajawahi panda ndege katika maisha yake. Kipindi hicho alikuwa hajawahi. Sasa siku anarudi kwenye huduma hizo za kimishonari kwenye uwanja wa ndege, yani uwanja wa ndege ulizizima. Maana kanisa la watu karibia 500, nusu yake walifika uwanja wa ndege. Halafu watu wanaulizana, nani anakuja? Nani hawa watu wako kwa ajili ya nani? Ndege ilipofika, mchungaji na mishonari wetu anaingia, shangwe na vigelegele vinampokea, ndio watu wanajua, ndio huyu. Basi wakabaki wanaulizana, huyu ni nani? Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Kilichompelekea. Kwa hiyo nilipokuwa naona ile picha, mimi nikawa nafanya reflection, nafanya tafakari ya yale ambayo pia nilishayaona katika huduma, lakini katika huduma za watu waliokubali kuwa na matunda katika maisha yao. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Mungu amenituma kwako nikwambie, kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeaminiwa, Mungu amekuokoa ili wewe usiwe wa kawaida katika maisha yako. Mtumishi wa Mungu Petro anaandika waraka wake kwa watu wote, anasema tambuani nyie mnaoliamini jina la Yesu ya kuwa nyie ni watu wa ukuhani wa kifalme, nyie ni watu wa miliki ya Mungu. Jamani haleluya! Wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Ila mwambie unaonekana wa kawaida kwa sababu hauna matunda katika maisha yako. Haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Mwambie jirani yako, wewe una akili, lakini unaonekana hauna akili kwa sababu haufanyi yale ambayo Yesu anayataka. Jamani, wenye akili mikono juu. Wenye akili mikono juu. Alafu mjue Roho Mtakatifu anawaona, mjue anawaona. Kwa hiyo ukiwa unasema una akili wakati hauna akili, mwambie jirani yako wewe mnafiki. Si ndio somo letu mwalimu, eh? Ndio somo letu, eh? Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Unafiki kwani ni nini? Unafiki ni kusema kinyume na vile unavyotenda, si ndio? Unafiki ni kufikia mahali kithiolojia, kuamini kitu lakini unatenda kwa namna ya tofauti na vile unavyoamini. Jamani haleluya! Unafiki ni kuwa mwigizaji. Mwambie jirani yako, wewe sio mwigizaji wewe. Wewe sio mwigizaji, muulize jirani yako. Unajua maneno ya Mungu ni marahisi sana, lakini ukiyatafakari na kuyaelewa kwa kina, yanaleta jumbe na vitu ambavyo ni vya muhimu vinavyoleta mabadiliko katika maisha yetu, vinavyotupa kuonekana sio wa kawaida katika maisha yetu. Nirudi kwenye mfano wangu ule wa kwanza. Mmemsikia mtumishi wa Mungu pale anasema anamjua Janet kama mchungaji wake, na akaenda mbele sana akasema sio kwamba tu ni mchungaji wake, lakini ni mchungaji wa watoto. Kilichomaliza yote, kinachoonyesha kuwa Janet sio kwamba ni mchungaji tu, kiboko ya mapepo. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Muulize jirani yako, wewe unatambulikanaje? Kwa sababu message ambayo Mungu amenipatia, amenionyesha, yani wakati nina struggle kupata ujumbe huu, kuna watu mmestaki hapo mlipo kwa sababu tu, sio kwamba hamjaokoka, sio kwamba hamkiri kuwa mmeokoka, lakini ukweli ni kwamba watu wanapokuwa wanataka kupata kuchuma matunda kwenu ya kuwatoa hapo mlipo ili muweze kwenda hatua nyingine, hawayapati. Matokeo yake mnakuwa chini ya laana, japo kuwa mnakiri ya kuwa mmeokoka.
Wako anapotaka kuona matunda ya ile nafasi ulionayo ili uwe promoted, haioni. Haioni. Haioni, una struggle lakini haioni, kwa sababu kile kinachotazamiwa kuonekana kutoka kwako sawa sawa na jinsi ambavyo uko kwenye nafasi hiyo hakionekani. Hakionekani kabisa. Na Mungu akanionyesha kuna watu wana struggle kwenye ndoa zao kwa sababu katika mahusiano na waume zao, yani kile wanachokionyesha kwa nje ni tofauti na jinsi walivyo ndani. Kamwe hawezi ukapata kibali kwa Mungu, hawezi ukapata kibali kwa Mungu kama utu wako wa ndani hauko sawa na utu wako wa nje. Haiwezekani. Na nina ushahidi wa kibiblia. Asubuhi nilikuwa ninasema, angalia ule mfano wa mtini uliolaaniwa. Mtini ule uliolaaniwa na Yesu. Yesu wakati anapita kutoka Bethsaida na kwenda Yerusalemu, aliona ule mti unapendeza sana, ulikuwa na majani ya kuvutia sana, akasema ngoja nisogee nijipatie tunda la kula. Lakini aliposogea, anaangalia, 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 pamoja na kupendeza kule, hakuna tunda alilolipata. Swala likaja, wewe una muhimu gani wewe mti wa kuwepo hapa kama unaitwa tini halafu hauna tini, pamoja na kupendeza kote huku? Laani siku ya pili yake wanapita wanashangaa umenyauka kabisa kabisa. Kwa hiyo katika maisha yetu wakati mwingine tuna struggle, hatui kama vile ambavyo Mungu ametukusudia, kwa sababu tumenyauka, kwa sababu ya kukosa matunda yanayotazamiwa. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Na tatizo kubwa ni kwamba si wasikivu wa neno la Mungu, au tunapolisikia neno la Mungu hatuko tayari kulifanyia. Kwa hiyo tunakuwa wenye akili tusiokuwa na akili. Umeshawahi sikia hiyo lugha? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize nyie mliokwenda shule, au nyie ambao hamjaenda shule, au sisi sote kwa pamoja, haujawahi ona kuwa kuna mtu ambaye anasoma miaka 7 shuleni na anaondoka na sifuri yake? Mmeshawahi sikia au mmeshawahi ona? Si ndio? Si ndio? Kwani ni kweli yule hana akili? Umeshawahi jiulize, hana akili? Anazo sana, anazo, lakini hana akili, ndio maana akapata kwa tafsiri ya mtihani. Mmenielewa eh? Na kwa nini kapata sifuri? Maana yake kuna vitu ambavyo hakuzingatia katika kusoma kwake. Lakini akija kwenye ulimwengu wa maisha ya kawaida, utashangaa anapojifunza juu ya maisha, akajifunza na mbinu mbalimbali za maisha, mtu huyu wakati mwingine anamwajiri afisa mipango wa manispaa Mrema. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Mwambie jirani yako matunda yanatengenezwa. Mwambie jirani yako matunda yanatengenezwa. Mungu ameniagiza kwako nikwambie matunda yanatengenezwa. Ukitaka uvuke katika hali hiyo unayoipitia, ukitaka umuone Mungu katika nafasi ambayo Mungu amekuamini, lazima ujue una wajibu wa kutengeneza maisha yako na kufanya kazi zitakazosababisha matunda yatokee katika maisha. Usipozingatia hayo, Mungu kanituma nikwambie ya kuwa utabaki kuwa kama ulivyo. Utabaki kuwa kama. Tusome Zaburi 33 mstari wa 15. Mimi ninamalizia hapa.
Zaburi 33:15. Matunda ni kipimo cha utambulisho wa kweli. Nataka tusome hiyo Zaburi 33:15. Na wakati unafungua, naomba nikurudishe kwenye ile Mathayo 7. Nikwambie yale maneno tuliyosema Yesu akiyasema kwa makutano kwamba ndiposa mtawatambua kwa matunda yao, na akasema kila asikiaye maneno yake na kuyafanya, huyo atafananishwa na mtu mwenye akili. Ni maneno ambayo Yesu anayesema kwenye alipokuwa anamalizia hotuba yake ya mlimani. Hotuba ya mlimani inaanzia sura ile ya 5 mpaka sura ile ya 7. Umenielewa eh? Na hotuba ya Yesu ya mlimani inazungumzia juu ya kanuni za mwenendo wa Kikristo. Ukitaka kujua kanuni za mwenendo, ukisoma ile hotuba utapata kanuni zote ambazo Mungu anatarajia kwetu tuwe nazo kama Wakristo tunapomwamini Yesu. Sasa ile sura ya 7 anamalizia kwa kutoa maangalizo mbalimbali. Anasema msihukumu msije. Haya, anasema sikilizeni, msipite njia pana, maana hiyo inakwenda kuzimuni. Mnanielewa eh? Anasema ole kwenu msiwe wanafiki kama ambavyo Mafarisayo na waandishi wako. Anasema angalieni pia mchukue tahadhari, wako manabii wa uongo ambao wao kwa nje wanaonekana safi, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo pale anapohitimisha anawaambia kipimo cha kuweza kujua kwamba huyu ana mwenendo unaostahili, huyu anaishi sawasawa na neno la Kristo. Anafikia mahali anasema kipimo kikubwa ni matunda, na matunda hayaji bila kufanya kazi. Na kufanya kazi, Paulo anasema vizuri sana kwa wale ambao wanataka wao wafaidi bila kufanya kazi, anasema kula na msi. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Kwa hiyo ukiangalia hayo maandiko utaona matunda ni kitu cha msingi sana. Na tunapozungumzia matunda, sio matunda ya Roho Mtakatifu tu kama yalivyoandikwa kwenye ile Wagalatia 5:21 ukisoma. Jamani haleluya. Hata katika maisha yetu ya kawaida kabisa ya kibinadamu yako matunda yanayotazamiwa ambayo lazima tuwe nayo, na hauwezi ukawa nayo usipozingatia maelekezo. Na maelekezo ya kile unachokifanya unapoyazingatia kwako uliyeokoka, ili uonekane ni wa tofauti na watu wengine, lazima uchanganye na neno la Mungu linasema nini katika hicho unachokifanya. Hapo utaonekana kuwa ni bora zaidi. Tusomee ule mstari, tusomee ndugu yangu, Zaburi 33 mstari ule wa 15. Namalizia hapo.
Nasoma Biblia inasema, yeye aiumbaye mioyo yao wote huzifikiri kazi zao zote.
Jamani, naomba turudie kwa pamoja.
Yeye aiumbaye mioyo yao wote huzifikiri kazi zao zote.
Turudie tena. Yeye aiumbaye mioyo. Jamani, haleluya. Zaburi 33 inaongelea juu ya ukuu wa Yesu. Anzia ule mstari ukuu wa Mungu. Anzia ule mstari wa kwanza mpaka mwisho. Inaongelea juu ya ukuu wa, na mstari huu unatukumbusha kwamba moja ya vitu ambavyo vinasababisha tumuone Mungu kuwa ni mkuu ni kwa sababu yeye ni muumbaji. Sema muumbaji. Halafu yeye uumbaji wake ni tofauti na uumbaji ambao sasa hivi sayansi na teknolojia inaendelea kufanya. Umenielewa eh? Uumbaji wake, mstari huu wa 15 unatuonyesha kuwa ni uumbaji wa kuumba mioyo ya watu wote.
Sasa anasema yeye huyo ambaye anaumba mioyo ya watu wote. Kuumba mama, hata ile kupika, Mungu anatafakari juu ya hiyo kazi unayoifanya ya kupika. Unanifahamu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi unayoifanya ya ualimu anaitafakari. Ile kazi anayoifanya ya kusoma unaitafakari. Lakini zaidi ya yote anatafakari unapofanya hizo kazi ukiwa na nia ya kumdhihirisha Kristo katika kazi hizo. Mmenielewa eh? Yeye anasema anazitafakari kazi zote, na hizo kazi zote anazozitafakari anatazamia aone zikizaa matunda, na zinapozaa matunda kupitia huo mchakato wote wa kumweka yeye katikati ya kila unachokifanya, ndipo pale anapotuhakikishia ya kuwa tunaonekana tu wenye akili, tu watu wa kuweza kupokea thawabu ambazo ni njema za yale tunayoyahitaji. Kwa hiyo naomba usisahau ya kuwa hautambuliki kwa sura yako dada, wala utambulisho wa kweli sio ubaba wako, la hasha, sio cheo chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninamtambua mchungaji wangu Bishop George hapa, yani kama mchungaji wangu. Mchungaji, wewe ulishawahi nionyesha cheti chako cha uchungaji? Ulishawahi nionyesha? Lakini yale unayoyafanya yananiaminisha na kunisadikisha kwamba wewe ni mchungaji wangu. It is not about title wala cheti ambacho unaweza ukawa nacho. Kuna watu wana vyeti vizuri, hawana kazi nzuri maofisini, wakati mwingine hawana title nzuri, lakini wenye vyeti vya kawaida wamekuwa promoted. Kwa sababu unataka nikwambie, utambulisho ni zaidi ya cheti. Ndio maana mtumishi anapofanyiwa evaluation kwenye nafasi mbalimbali ambazo nimekuwa nazo za uongozi, hatuishii kwenye kuangalia vyeti, hatuishii kwenye kuangalia kama anatimiliza yale malengo, lakini tunaangalia hata anapoyatimiliza, je, tabia zake zikoje pia. Umenielewa eh? Kwa hiyo naomba niishie hapa ya kuwa utafakari katika maisha yako, tafakari katika maisha yako, tafakari katika maisha yako. Kuna matunda gani ambayo ni baraka kwa wengine katika maisha yako? Yesu alipotaka baraka ya tini kwenye mtini akakosa, mtini ulilaaniwa. Unapokuwa hauna baraka katika maisha yako, hauna matunda ambayo ni baraka kwako, kwa familia yako, kwa ndoa yako, kwa jamii iliyokuzunguka, wewe uko kwenye hatari ya kulaaniwa, uko kwenye hatari ya kunyauka, uko kwenye hatari ya kuendelea kutaabika. Makusudi ya Mungu kwako ni uonekane una matunda ambayo yanakuwa baraka kwa watu waliokuzunguka, kwa kanisa la Bwana, kabla Yesu hajarudi. By the way, Yesu akirudi tutapokea ijara sawasawa na kazi zetu. Yesu akirudi utapokea ijara sawa sawa na kiwango cha matunda ulichonacho katika maisha. Lakini hata kabla hajarudi, kwa nini uishi maisha ya kutaabika? Siri mojawapo ambayo Mungu ameniambia nikukumbushe mchana wa leo, rudi njia panda. Mwambie jirani yako usichepuke. Mwambie jirani yako rudi njia panda. Mungu anataka uonekane kuwa mwenye akili. Usiwe mwenye akili ambaye hauna akili. Anataka urudi kuwa mwenye akili, mwenye akili. Una ubongo, ubongo si tunaoita akili.
Ndio maana tunasema una akili. Lakini ili uonekane ni mwenye akili, lazima ubongo huu uwe na uwezo wa kuchota maneno ya Mungu, ambayo hayo ndiyo Yesu anasema ataishi kwa hayo na sio kwa mkate. Uyapate hayo kwa kila siku iendayo kwa Mungu, uwe na neno la Kristo la kukupa kuishi kwa hiyo siku, na uliishi. Ukiliishi hautobaki kama ulivyo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa sababu nina hakika utakuwa umechagua kuwa mwenye akili kwa kuwa tayari kubadilika. Na ukibadilika usiwe na maisha ambayo ni ya kuwa ndani huko hivi nje huko hivi. Nataka nikwambie, utaonekana kuwa wewe kweli mtu wa milki ya Mungu, na watu watakufurahia, mchungaji atakufurahia, wazee wa kanisa watakufurahia, mashemasi watakufurahia. Niseme jambo hili, mashemasi, ninaomba tusaidiane. Moja ya kitu, mimi sio mwenyeji sana hapa, lakini tokea nimefika hapa, yani moja ya kitu ambacho nikisema ninawiwa kuweza kukisema, ninamuona mzee Muhagama au mchungaji anapokuwa amefika anavyo struggle sana kwa habari ya kupanga watu. Sasa hii ukiangalia kwenye huduma yenu ya ushemasi kibiblia, sio ki mchungaji George au kimchungaji Janet, kibiblia kazi yenu ni kuwahudumia watu. Nafasi hiyo imetengenezwa kibiblia baada ya kuona hawa, unaona, wanalemewa, wanalihudumia neno na kuja kuhudumia watu. Ni rahisi sana sana, kwa sababu mashemasi mnawahi. Kwa nini anayekuja msimpokee Biblia yake? Mkuu, sehemu yako ya kukaa hii. Sidhani kama anaweza akafikia mahali akakataa. Na msije mkafikiria wakati mwingine watu ni wakaidi. Wakati mwingine watu tuna tabia mbalimbali. Watu tuna tabia mbalimbali. Wakati mwingine tabia zetu zinabadilika kwa kuwekewa utaratibu ambao ni wa kutusaidia. Ukimleta mtu hata kama ni mwenyeji, bwana unakaa hapa, nataka nikwambie hatorudi kule nyuma. Hatorudi. Hatorudi. Yani hatorudi kabisa, hatorudi. Jambo dogo sana, lakini hilo jambo linaonyesha ya kuwa tunalifanyia kazi neno la Mungu na linatuingiza kuwa na matunda ya mpangilio mzuri tunapokuwepo nyumbani mwa Bwana. Na mbele za Bwana tutaonekana tuna akili, maana matunda yanaonekana. Mnanipenda mashemasi? Mashemasi mnanipenda? Mnanipenda mashemasi? Nione mikono ya mashemasi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu, ninajua wewe ni Bwana na ni Jehova unayetupenda. Nyakati zote unatuwazia yaliyo mema. Nyakati zote unatuwazia yaliyo mema. Mawazo yako kwetu ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo umetukumbusha ya kuwa matunda ndiyo kipimo kinachoonyesha utambulisho wetu wa kweli ya kuwa sisi ni akina nani mbele zako na katikati ya watu wa mataifa tunaoishi nao. Umetukumbusha ya kuwa ni kwa matendo ya matunda yetu tutatambulikana, tutajulikana sisi ni akina nani. Lakini ukaongezea ya kuwa pale tu tutakapokuwa wasikilizaji na watendaji wa maagizo yako, ndipo tutakapo Bwana onekana ya kuwa tu wenye akili, na matunda yatakayozaliwa yatakuwa ni matunda yaliyo mema. Kwa maneno haya Jehova, ninakukaribisha katikati ya kusanyiko hili.